Buffy. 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 Buffy.
Yeah.
B to the is A. That's the anthem, the anthem, the anthem.
Ni aje?
Salama, inakuwaje bro?
Kama kawa.
Ah, all is well, all is well.
Bwana mchizi akitazama kwa mara ya kwanza kwenye Global TV anaona bonge la mtu. Ni aje DJ nani huyu?
Ah, Buffy. Baffy, Buffy.
Hiyo inasimama kama nini mzee wangu?
Jina langu mimi ni Bafana. Na kwa abbreviation nilitumia Buffy.
Haraka haraka mtu akimcheki DJ Buffy ana bonge la mtu. Huu mwili mwanangu toka utoto au ndo baada ya kupata DJ?
Umri nadhani nimekuwa nao. Maana mimi nyumbani kwetu kidogo ni watu ambao wanajiweza. Yaani tuko vizuri. Tuko vizuri. Ukiona bi mkubwa na mimi afu mshu wangu, tuko vizuri.
Hivi DJ Buffy DJ ulianza toka mdogo mzee wangu au kubwani tu umeanza kujifunza?
Hapana, huu DJ nimeanza sasa hivi na miaka 8 tu kwenye game. Miaka naingia 9. 8 naingia 9.
Mtu akikutazama mwanangu anaona mwili kama uwe. Pale kwenye DJ na ile mizuka wako unaifanya. Hivi inakuwaje kwaje? Moment hiyo inakuwaje mpaka unakuwa vile?
Nadhani I get taken by the moment. Yaani mimi sio kwamba naendaga ninachagua kufanya hivi. Ninavyoona watu wangu, najaribu kuwasoma wanachokitaka, nawapa wanachokitaka. Yeah.
Tugusie hapa. Leo umewekwa kwenye kitambaa cheupe, si ndio? Kwenye Boss Monday unakwenda kupiga kuanzia J3, si ndivyo? Alafu kule tunaambiwa Tabata atakuwepo mzee mzima DJ Omi. Itakuwaje hapo sasa moment ya kuwafunika watu wasiende kwa DJ Omi waje kwa DJ Buffy?
Mimi niko Sinza. Ili district yote ya Sinza hii inavyojazaga hapa. Kweli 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 kweli, hilo ni swali tena la kuuliza brother.
Kwa DJ Omi
Mimi naamini kwanza hiyo Jumatatu itajaa sana. Yaani itajaa kibaba. It's a boss Monday. Yaani watu wanaokuja hapa wanajiweza, wanajielewa, wanakuja kula vibe ambayo yenyewe inaeleweka.
haina noma sana. Bwana, acha tugusie kwenye nyimbo ya Tajiri sasa ya Lava Lava. Hebu tuambie ilikuwaje mpaka Lava Lava akakutafuta na kukuingiza kwenye Tajiri?
Alikuwa anatafuta mtu kama mimi. Kwa hiyo alichofanya ni kwamba alimwambia director wake anitafute mimi. Kidogo director akawa amepata shida ya kunipata.
Kivipi?
Sasa unajua kumpata mtu saa nyingine labda unaweza kusema kwamba namtafuta mtu na kutafuta yeye, nikapata shida ya kupata, lakini huyu akajua jinsi ya kupata yeye. Ndio ilivyotokea hivyo. Kwa hiyo yeye aliposema tumempata mtu mwingine, DJ wake Lava Lava ambaye ni mtu ambaye nimepiga naye kazi sana, tumeshaingia kazini. Aye, ni mtu ambaye ni rafiki yangu. Akaniambia huyu namjua, nampigia na namba yake hii hapa. Akanivutia waya. Baada ya kunivutia waya akaja kunivutia waya director. Baada ya kunivutia waya director akaja kunivutia waya Lava Lava.
Kumbe Lava Lava mwenyewe alikuwa anakuhitaji.
Mwenyewe, yani yeye mwenyewe ndo alikuwa amesema kwamba huyu aliniona kwenye video ya My Life ya Maria akasema huyu ndo namtaka.
Ulikuwa unaona kwenye My Life.
Ndio.
Ni video yako ya ngapi kwa Lava Lava kufanya?
Ya tatu.
Ya kwanza ipi, ya pili ya MARIOO, ndio?
Ya kwanza ilikuwa ndo ile Kidimbwi. Kidimbwi. Sijui kama unaikumbuka hiyo ngoma.
Kaimba nani ile?
Jina lake limenichomoka. Afu kila siku nikitokaga nyumbani namkumbuka vizuri, lakini nikifika kwa interview kama hivi jina lake linaniponyoka.
Hebu tugusie ugumu ulikuwa wapi katika kushuti video ya Tajiri ya Lava Lava kuendana na kile anachokimba Lava Lava na zile moment za kushutiwa mzee wangu. Kwenye scene zote.
Ugumu kiukweli kwapo niseme ni ile kupoteza, ni sio kupoteza muda, ni experience ambayo sijawahi kuipata. Lakini obviously wabongo kama bongo tunavyokuaga muda sio sheria kwetu sisi. Kwa hiyo ilituforce sana tuairishe. Hicho tu ndio kilikuwa ni usumbufu, lakini amasevyo kila kitu kilikuwa ni kitu ambacho yani nilikuwa na enjoy. Kwanza niko na mtu ambaye napiga nyimbo zake kila siku, niko na wana wako pale wananiona, tajiri.
Totos kama zote.
Usiseme sasa hiyo sasa, maana walikuwa wengi
Ilikuwaje na totos na tugusie kwenye zile totos mule kwenye video?
wamekuja kufanya kazi yao, kucheza, kupendezesha video na ikawa hapo kama hivyo. Na mimi nilikuwa nimezungukwa na wangu, nikasema yes, hapa ndo penyewe.
Poa, tumalizie. Tumeona kwenye video mwishoni Lava Lava ameonekana yuko baki na bukta tu pale. Alafu ile moment Tajiri ulikuwa umemkimbia au kulipa bili na ulimwachia kila kitu. Hebu tupe tafsiri ya mwisho wa video mule.
Mwisho wa video ni kwamba ukipata fursa usikae kiboya.
Maokota alitupwa pale mengi sana, afu mwamba amelala. Watoto wazuri wanaokota. Mimi nikaondoka nao.
Wewe uliondoka na wale watoto.
Sasa mimi nikajua blaza huyu kashaje sote, kumbe hayuko hoi bin Tabad. Maana basi
Kuachia bili au bili ulipa basi.
mwisho wa video kuna muda fulani hivi uliona tuko club hivi. Na yeye alikuwa anatupa maokota yale. Sasa nadhani yale maokota akapata wapi sasa?
Haina noma, tumalize. Wewe unawashauri nini ma DJs wengine na washikaji ambao wanatamani kuwa kama DJ Baffi sasa hivi? Hebu sema na Watanzania kidogo. Wadau wako.
Da, kiukweli mazee, kama unataka kuwa kama mimi, wewe pambana tu, fanya kitu ambacho unakiamini ndio hicho. Na siku zote jaribu kufanya kitu kizuri, jaribu kufanya kitu kipya, jaribu kufanya kitu tofauti. Utafika popote unapotaka kufika.
Msanii gani mwingine wa mwisho unatamani kufanya naye kazi?
Mimi kuna mdogo wangu yule Chino yule, subiri nikae naye vizuri.
Hebu mwambie vizuri Chino. Sikia.
Nakaa naye vizuri, sijali na namba yake, nitamvutia waya. Mwanangu sana, mwanangu sana.
Bwana, shukrani sana mtu wangu.
Pamoja sana.
Kuna noma.
Bless up.
Bwana anaitwa DJ Baffi, mtu kumsikiza, tulikuwa tunapiga mastori kuhusiana na ile ngoma ya Tajiri. Na of course kazungumza mengi kwenye Tajiri, na kama ulikuwa ufahamu ile moment ya mwisho kabisa kule, anakuambia ilikuwa nafasi hajaitumia Lava Lava, mwisho wa siku akabaki peke yake. Hakuna noma sana, umeenjoy. Mimi naitwa Moteru na hii ni Global TV. Usisahau kusubscribe, kuweka comment na kushare. Mimi na mpaka wakati mwingine mzee wangu. Ciao ciao.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.